Mwanamke oye! Mwanamke oye! Ujumbe wangu kwa siku ya leo, wanawake tusikate tamaa. Wanawake tusiruhusu dhuluma. Wanawake tusiruhusu udhalimu. Wanawake tusiruhusu dharau. Wanawake tusiruhusu kejeli. Lakini zaidi tuongeze spidi kujiimarisha kiuchumi kama nyenzo muhimu ya kuondokana na dharau. Wanawake pia tuzijue haki zetu na tutumie wanasheria wenzetu wanawake kuibeba agenda yetu ya kutetea haki zetu. Tuongeze kasi pia kuwekeza kwa mtoto wa kike, kwa sababu ukiwekeza kwa mtoto wa kike mambo mengi huanzia kwake. Lakini zaidi pia tushiriki katika masuala yote ya kisiasa na hata kiuongozi. Na zaidi pia tutoe elimu zaidi kwa watoto wetu ili waweze kujitambua, kwa sababu mtoto wa kike ndiyo kizazi cha leo, na mtoto wa kike ndiyo kizazi cha kesho, na mtoto wa kike ndiye aliyebeba taifa letu. Lakini kila mwanamke atambue kwamba ana nafasi kubwa katika taifa letu. Naomba watu wote tuige mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hajachaguliwa wala kuteuliwa kuwa rais kutoka mahali pasipo na historia. Alianza kugombea nafasi mbalimbali, baadaye akawa waziri, baadaye akawa naibu, baadaye akawa makamu wa rais, lakini mwishoni akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie tena makofi rais wetu, kwa sababu kabla ya yeye hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina imani wanawake wengi hakuna aliyewahi kufikiri kwamba ipo siku taifa litakuwa na rais mwanamke. Ukikuta rais amekuwa mwanamke, maana yake mjue kwamba imefungua spidi kwa wanawake kutambua kwamba kumbe hawapaswi kuwa wabunge tu, hawapaswi kuwa waandishi wa habari tu, hawapaswi kuwa walimu tu, lakini kumbe wanaweza kuwa makamu wa rais, wanaweza kuwa mawaziri wakuu na wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.